Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo ya Jumatatu ya tarehe 18 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, juma la tatu la Majilio la mwaka B wa Kanisa. Masomo ya siku ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 23 aya ya 5 hadi ya 8, na Injili inatoka kwa mwinjili Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi ya 24. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya kwanza aya ya 18 hadi ya 24. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yake yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, hekima ni chanzo cha baraka. Katika somo la Injili tunakutana na Yusufu akionyesha hekima na busara kubwa kwa kumkubalia Maria kuwa mke wake. Jambo hili lilimfanya akae salama na kumwezesha kukubali mpango wa Mungu kuhusu mke wake na kufanya Mungu watukuzwe duniani na kubarikiwa zaidi. Sisi tusiache kumwomba Mungu ili atuwezeshe kutenda kwa hekima na kuiletea dunia yetu baraka. Viongozi wetu pia wamwombe Mungu ili awasaidie watende kwa hekima. Watailetea dunia baraka kama ilivyotokea kwa Yusufu. Wapendwa, maagano ya uchumba wa Kiyahudi yalikuwa na nguvu sana, hata watu walimhesabu na kumwita mchumba mume kama bwana wa ndoa halisi ya mchumba wake. Mchumba mume kama huyo hakuweza kumwacha mchumba wake ila kwa kumkatia talaka mbele ya baraza. Wapendwa taifa la Mungu, Yusufu katika hali yake ya unyenyekevu amekuwa tayari kuendelea na mpango wa Mungu kwa kukubali kuwa baba mlishi wa Yesu Kristo. Ujauzito wa Maria unampa Yosefu changamoto kubwa katika kuendelea na mahusiano. Hivyo anaazimia kumwacha kwa siri ili kumlinda Maria asiuawe. Mtakatifu Yosefu ni mfano wa kuigwa hasa kwa kina baba wa familia. Alitekeleza wajibu wake kama baba kwa kulinda na kulea familia yake vizuri. Leo hii baadhi ya maeneo tunasikia baadhi ya wazazi wakitekeleza familia zao Mungu unena nasi kwa njia mbalimbali, kwa matukio mbalimbali, tukikwepa kutoa hukumu kwa watu tunaotuhumiwa kwa makosa fulani, yawezekana hawajatenda mambo hayo. Tusikurupuke kutangaza mambo ya watu wengine. Tujifunze kuwa watu wa kutafakari kwanza. Wapendwa, fundisho kubwa tunalojifunza toka kwa Yosefu ni moyo wa usikivu. Malaika alipomweleza wala akubisha. Leo vijana wengi na familia nyingi ziko kwenye magomvi yasiyokoma kwa sababu zimekosa usikivu. Kijana anaamua hivi na mke wake anaamua vile. Vijana wengi leo hawachumbii, wamesahau kuwa uchumba ni kipindi kitakatifu cha kuhabarishana namna na mfumo wa maisha utakavyoenda. Leo hii vijana anakutana na msichana Jumatatu na ndani ya wiki wameshaanza kuishi pamoja bila hata wazazi wa pande zote mbili kufahamu. Hawajali ndoa. Tujifunze kwa Mtakatifu Yosefu kuwa mtu wa haki. Alikuwa ni mtu mwenye moyo safi. Alilinda ubikira wa Maria mama wa Mungu. Alikuwa mtu mnyenyekevu asiyejivuna. Alikuwa na upendo mkuu rohoni mwake kwa Yesu na Maria. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri GEOFREY KWITEGA kutoka Jimbo Kuu Katoliki Mwanza, nayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.